Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mke wangu, macho yako ni mazuri, yananifanya nipotee kwako kila nikiyatazama. Unanifanya niwe mwanaume bora, kwa hilo nastahili mapenzi yako. Tumbo langu hutetemeka unaponiletea mikono yako usoni pangu. Wewe ni mzuri na ni mrembo, unaogopa hata kugusa. Naona kama nitakuchafua mpenzi wangu. Unapotabasamu huzuni kwangu hupotea. Ghafla nakuwa mtu wa furaha maishani mwangu. Sina cha kusema zaidi ya kukupenda mke wangu. Ungeweza kupata mwanaume yoyote duniani, lakini umenichagua mimi. Hapana, wewe sio mnene, uko poa na ndivyo nipendavyo mimi. Kiukweli, nikutazamapo na furahi moyo wangu. Ninapokushika nahisi kuregea kwenye magoti yangu. Mke wangu, wewe ni rafiki yangu, najifunza vitu vingi kwako. Ndio mtu ambaye nimekuchagua, ndio mpenzi wa maisha yangu. Ni wangu pekee, wewe ndio kila kitu kwangu. Siamini maana jinsi ulivyo na urembo wa ajabu, lakini upo na mimi ninayevutia machoni mwa watu. Nakupenda mke wangu kwa kunistiri mtoto wa watu. Kila nikiangalia muda naona kama hautoshi kukupenda. Natamani niwe na wewe milele, yaani nife nawe, nifufuke nawe mpaka peponi pamoja nawe. Umenifanya niamini kuwa zipo nafasi zinazoungana, zinazokutana pamoja. Usiku nikiwa naangalia nyota na kuziunganisha kila moja ili kuelewa ni kwa nini nakupenda. Nilifanya vizuri, hatimaye nikazikimbia. Kukutana na wewe ni kitu ambacho hakijawahi kutokea baada ya kukupata wewe. Unapoonyesha kunipenda huwa nazidiwa na hisia, hapo hupotea kabisa. Na uwepo mbali nami ni lazima kwanza nikupigie simu ndio nitapata usingizi. Naweza kuwa nawe maisha yote, lakini bado nahisi kama haitotosha kukupenda. Napata furaha nikiwa na wewe na kufarijika nikukumbatiapo. Wewe mpenzi wangu, napenda kutumia muda na wewe, nicheze nawe, nile nawe na kutaniana nawe. Napenda ngozi yako laini, ninapoigusa jinsi unavyoteleza hadi napaa kihisia juu yako. Natamani maisha yangu yote nikuone ukiwa na furaha. Usibadilishe, usibadilike. Nakupenda jinsi ulivyo na wala usihuzunike, sijawahi kukuchukia vile unavyonipenda. Nikiwa na wewe nafurahi kama mtoto. Napenda nywele zako zilivyo laini na nafurahi mno kuzishika mkononi mwangu. Napenda nikukumbatie ninapokuaga na kukukiss kila ninapokuona mke wangu. Natamani kukubusu kila sehemu ya mwili wako na kukushika kila kona ya mwili wako. Naanza siku na wewe ndani ya mawazo yangu na niamini na ninamaliza siku na wewe kwenye ndoto zangu. Ukiwa na mimi huwa natamani kusimamisha muda, maana muda unakwenda haraka na mahabat yako natamani yasisimame. Nikisikia sauti yako asubuhi, siku nzima ni mtu wa furaha kabisa. Hili leo nimeambiwa kuambia baadhi ya wanaume wachache sana. Wanaume wenzangu wengi hawapendi kukaa na wake zao kuambia maneno matamu. Mwanamke siku zote huwa anapenda kuelezwa maneno matamu. Jitahidi sana ukiwa na mume wako au mke wako mnapokaa, basi jitahidini kuongea maneno mazuri. Maneno mazuri yanaamsha hisia za kimapenzi na huamsha upendo na ukoreza mapenzi yaliyothabiti kabisa kwenu wakati wote. Basi naomba niwasihi wanaume wote muwe makini sana na ndoa zenu, hasa kwa midomo yenu. Midomo yenu ndio inasababisha ndoa ikawa nzuri au ikawa mbaya. Kwa leo naomba niishie hapa. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kupata darasa lingine linalofuata. Asante na karibuni tena siku nyingine.